Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi napenda niungane na wenzangu kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia mswada wa sheria ya fedha kwa mwaka 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli sikuhitajika nisimame nichangie kwa sababu Wizara ya Fedha imechukua karibu zaidi ya 80% mapendekezo ya wabunge na ya kamati. Isipokuwa Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo yanaonekana yanapotoshwa kwa makusudi kwa misingi ya kujitafutia umaarufu wa kisiasa wa kirahisi rahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kwanza ambalo nilitaka nilisemee ni kuhusu kupata miswada miwili. Wakati nawasilisha hotuba yangu nilisema kwamba miswada hii, huu wa pili, ni matokeo ya mchakato mzima wa majadiliano yaliyoanzia kwenye kamati za sekta, kamati ya bajeti na kupitia katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, sheria zilizoongezwa kwanza ni sheria ya posta na mawasiliano ya kielektroniki. Sheria hii imependekezwa kupitia katika kamati yangu, tukiomba swala la uuzaji wa shea lisiishie kwa Watanzania peke yake, liende mpaka na Watanzania wengine, ili kuhakikisha kwamba tunavuta mitaji, lakini tunachangamsha soko letu la mitaji. Na swala hili wakati tunatoa hayo mapendekezo, Mheshimiwa msemaji wa kambi ya upinzani alikuwepo na yeye ni miongoni mwa waliochangia. Sasa sijui kwamba wakati tulivyokuwa tunaiomba serikali tulitaka watuambie kwamba walichukue mpaka mwakani. Mheshimiwa, mimi nilitegemea kwamba tupongeze kwa serikali kuchukua yale ambayo tumeyapendekeza. Sheria ya michezo ya kubahatisha sisi wenyewe tumependekeza ndani ya Bunge. Sheria ya usalama kazini tumelalamika kwamba kumekuwa na swala la ukaguzi wa mara kwa mara, ni kero, ni usumbufu. Sasa kama waziri amekuja na mswada ambao vitu hivyo havimo na wabunge tumeomba, serikali imekubali, imeongeza hizo sheria. Sasa badala ya kushukuru serikali tunasema tumeshtukizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwahakikishia
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba tu nitoe taarifa kwamba kuwepo kwenye kamati hakuzuii kutoa mawazo mbadala. Asante.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, sipokei kwa sababu wakati tunajadili haya mambo mpaka tunafikia alikuwa ni mtoro wa kuingia akitoka, kwa hiyo hawezi akajua tumefikiaje marekebisho hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka niweke tu kwamba haya yaliyoletwa na serikali kama ziada ni mapendekezo ya kamati, ni mapendekezo ya wajumbe, na mimi naipongeza sana serikali na ninampongeza sana waziri wa fedha na mipango kwa kupokea mapendekezo ya kamati na kuyafanyia kazi na kuandika upya mswada wake. Na pia nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali, isipokuwa wale wenzetu walipenda kwamba yale tuliyomshauri waziri wa fedha asiyakubali ili waje walalamike kwamba waziri huyu sio msikivu. Sasa anakuwa msikivu analalamika, sijui tuwekwe wapi. La mwisho ambalo Mheshimiwa Naibu Spika nilipenda nilichangie, mimi sikuwa na sababu ya kuchangia kwa sababu bajeti ni nzuri, ni swala la kusema kwamba tumeanza sera za ubaguzi ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna ubaguzi. Tulichokiuliza na ambacho tunasimamia ni swala la kukaa zaidi ya miezi mitatu hapa tunaijadili bajeti, tunatoa mapendekezo, serikali inaichukua, alafu mtu anakuja anasema siungi mkono au anasema hapana. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na njia tatu. Ulikuwa na uwezo wa kusema hapana, ulikuwa na uwezo wa kusema ndio, na ulikuwa na uwezo wa kusema sina maamuzi.
Una maamuzi kwa sababu yapo ulioyakubali na yapo ambayo hujayakubali, lakini hakuna aliyesema kwamba hana maamuzi, badala yake wamesema wanakataa.
Taarifa mwenyekiti.
Sasa kama bajeti umeikataa, Mheshimiwa, naomba mtulie.
Naibu Spika, taarifa. Taarifa Naibu Spika.
Kama sindano inaingia simtulie.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, kuna taarifa?
Asante.
Mheshimiwa Musa.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi namtaka msemaji anaosema aone hao ni mambo ya kawaida kwenye siasa, kwa sababu hata hao wanaosema ndio wanapongeza na kuunga mkono, alafu mwisho mtu asema shule yangu haina madawati, hospitali sina, barabara hakuna. Kama ni kupongeza, alafu wasilalamike, waendelee kupongeza. Hata kama mtu ana matatizo aendelee kupongeza tu, mwisho.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei kwa sababu mimi napongeza pale ninapopongeza, nisipokubaliana napo natoa ushauri jinsi gani serikali yangu ifanye, na pale serikali yangu inavyochukua ule ushauri wangu nilioutoa, ndipo ninavyokuja nasema naunga mkono bajeti ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wazima hivi hata au ile maana ya abstain, watu wakujua maana yake, ndio maana hakuna hata mtu mmoja aliyesema abstain. Mheshimiwa Naibu Spika, Waswahili wanasema ukilikoroga lazima ulinywe. Mmeikataa bajeti, kwa hiyo madhara ya kukataa bajeti lazima yawafikie. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru, naona sindano zangu zimeingia vizuri sana, na ndio maana watu wote sasa wanashindwa, wanagumia kama ambavyo watoto wakichoma sindano wanalia. Poleni sana, mwakani mjifunze jinsi ya kuunga mkono bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika.